Na neno la Mwenyezi Mungu ambalo leo tunalipata ni mwendelezo ule wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya 9 hadi ya 18. Paulo alikuwa eneo la Korinto, na Korinto ulikuwa ni mji mkubwa sana wa kibiashara, ambapo katika biashara walizokuwa wanazifanya pia ilikuwa ni mji ambapo watu wengi walikuwa wanaenda kutafuta utajiri na mali. Sasa katika kitendo hiki cha watu kutafuta utajiri na mali, lilitokea kundi moja la watu ambao walikuwa ni kama waganga wa kienyeji, wakajenga mahekalu makubwa ambayo kama ni mwanaume unatafuta mali, utaenda kwenye hayo mahekalu, utaenda kuiona hiyo miungu ikupatie mali. Kama mwanamke anahitaji watoto, ataenda kwenye hiyo mahekalu na atakutana na wanaume huko, watafanya mambo ya ajabu apate watoto. Kwa hiyo ikawa ni mji ambao ulikuwa una imani kubwa sana ya kishirikina na mambo machafu ya uzinzi. Na amefika pale, alivyokaa tu Yesu anamtokea, anamwambia usiogope, bali nena, ni tamka maneno yangu mbele za watu. Akasema mimi nina watu wengi sana hapa. Ni kitu ambacho katika hali ya kawaida unaweza usielewe. Yesu ana watu wengi katika mji ambao umejaa wazinzi, mji ambao umejaa watu wanaotafuta mali katika mambo ya ushirikina na uchawi hadi kujiingiza katika mambo ya kuabudu shetani. Yesu ana watu wengi hapo kwa sababu aliwaumba ni watu wao. Paulo alikaa kwa wale watu zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Na jambo hili litufundisha katika safari ya maisha yetu, pale ambapo kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya maeneo ambayo tumesha ya nenea mabaya kwamba hapa wapo wazinzi, wachawi, washirikina, siwezi kukaa na watu kama hawa. Maadamu anaishi, anakuongea na kujimudu, bado huyo ni mtu wa Mungu na Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yao. Usije hata siku moja ukawanenea mabaya, ukawatenga, ukajifanya unatoka unawaacha kwa sababu ya mienendo yao mibaya. Kwamba wewe tayari umemjua Kristo, kaa nao hao watu, matendo yako utakavyoweza kuwa nao yatawavuta na baadaye wataingia Ukristo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa hawa wa Korinto. Zaidi ya maisha yao machafu waliokuwa nayo, waliweza kugeuka wakaja kuwa watu wema sana. Zaidi ya mafanikio ambayo pia Paulo anayapata, alipata pia changamoto nyingine ya kupelekwa moja kwa moja mahakamani kwa ile kazi aliyokuwa anaifanya. Na hapo Mungu akamtetea yule hakimu aliyekuwa anasikiza ile kesi, akawafukuza Wayahudi kwamba ondokeni, huyu mtu habari ambayo mmeleta kwangu haina mashiko. Kitu gani tunachojifunza? Mungu ukifanya kazi yake vizuri sana na ukitii maagizo yake, atakutetea popote pale utakapoenda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia siku njema.